Yes, na matumaini yangu umzima wa afya wote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na kiburudani. Na kubwa zaidi siku hii ya leo ni kuhusiana na Tanasha amedokeza kuwa amechumbiwa na mwanaume ambaye hajajulikana ni nani.
Hicho kitu kiangia kikalale ndani.
Mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz alidokeza kuwa huenda akakubali kuolewa na mwanaume huyo asiyejulikana. Mapema mwezi huu Tanasha alionekana kwenye jumba la kifahari la Diamond Platnumz jijini Dar es Salaam. Mpenzi wa zamani wa Diamond alidokeza kuwa huenda akakubali kuolewa na mwanaume huyo asiyejulikana. Katika chapisho lake la hivi karibuni kwenye Instagram, mpenzi wa zamani wa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz alidokeza kuwa huenda akakubali kuolewa na mwanaume huyo asiyejulikana Tanasha Donna. Hata hivyo, aliwaomba mwanaume huyo amsubiri amalize kusaini mkataba wake wa mamilioni. Naweza kusema ndio kubwa kwako, lakini ngoja kwanza nisaini mkataba huu wa dola milioni 1.5 inshallah, alisema mwanadada huyo. Hapo nyuma Tanasha aliwahi kuzungumza kuwa tabia ni muhimu sana kwa mwanaume anayemtaka, ni ufunguo wa kila kitu maishani. Sasa kando na Mungu mimi pia ni muumini, alisema. Tanasha pia alidokeza kuwa mwanaume anayetaka kumchumbia ni lazima awe na bidii na mcha Mungu. Lazima awe na bidii, awe muumini na mtu anayemtanguliza Mungu. Lazima umpende Mungu zaidi ya unavyonipenda mimi. Lazima uwe unafanya kitu kwa sababu mimi pia najaribu kufanya jambo kwa ajili yangu mwenyewe. Usipofanya jambo fulani na ikitokea nafanya vitu kwa ajili yake mwenyewe, nitakuwa uzembe au kutokufanya kazi kwa bidii. Sio lazima uwe tajiri, bali ufanye kazi kwa bidii, alisema Tanasha Donna. Pia alisema ni lazima kwa mwanaume anayedai kuwa na maono kadhaa ambayo analenga kutimiza maishani. Huu ni wakati wa kujiuliza kuwa ni kweli Tanasha anataka kufunga ndoa kweli, na je, ni mwanaume gani huyo aliyebahatika? Unaweza kutoa maoni yako hapa hapa ndani ya Bongo TV kokote pale ulipo, usiache kusubscribe katika chaneli hii. Kubwa zaidi ni tusubiri na kuona je, ndoa hiyo ya Tanasha itakuwa ni pamoja ni ya Baba Nasib Junior, yani hapa namaanisha Diamond Platnumz ambaye hivi karibuni walionekana wakihang sana hapa nchini Tanzania mara baada ya Tanasha Donna kuja kumleta mtoto wake kuja kumsalimia baba yake. Kokote pale ulipo, usiache kusubscribe katika channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na burudani. Wakati wote ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, mwana high quality, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati.